Na nataka nijue wewe ufunge sasa mjadala wa Chama na Okello.
Chama na
Wewe ufunge kwa sababu watu wameongea.
Mavala, mimi sio nifunge. Mavala, nyinyi matawa, nyinyi ndio mwe mabalozi kukemea nyinyi waandishi. Sikiliza Mavala. Shabiki wa Yanga akija akianza kumfananisha Chama na Okello, watakuwa zima iko uzime na uzime kamera uondoke. Umeelewa vizuri?
Kosea.
Yaani narudia, nyinyi ndio mwe mabalozi. Kuna muda lazima tuheshimu mpira wetu. Sikiliza, level ya mpira Tanzania ulipofika sasa hivi. Vitu hivyo. Level ya mpira Tanzania. Azam TV, Simba Sports Club, Chama Mwamba Lusaka. Vitu hivyo.
Azam TV, Simba, Chama.
Simba na Chama. Na nakuchanganyulia. Azam TV wameleta revolution kuonyesha mpira, kuleta mvuto wa mpira. Simba mwekezaji Mo Dewji kawekeza kuitengeneza Simba na kufanya revolution ya mpira, si ndio? Chama mguu wake anayepeleka Simba robo finali ya kwanza ndani ya miaka 30 hatujawahi kuona robo finali hapa Tanzania. Revolution of change of football in Tanzania. Chama Mwamba Lusaka. Chama ndio mchezaji mwenye magoli mengi klabu bingwa. Chama ndio mchezaji mwenye assist nyingi klabu bingwa. Chama ndio mwenye tunzo za wiki nyingi klabu bingwa kuliko mchezaji wote. Chama goli lake linajadiliwa saa hizi. Kama hujui, Trump wamesimamisha vita kule Irani. Irani na eni wamesimamisha vita kwa ajili ya kulidiscuss goli la Chama, limesimamisha vita dunia. Chama goli lake. Leo hii Tanzania watalii wameongezeka. Leo hii bila kuzungumza naye, watalii wameongezeka. Wamekuja kuangalia mlima Kilimanjaro na kuja kumshangaa Chama, kwa sababu Chama kule ukienda Urusi kuna bango limewekwa la TV vile goli la Chama linaonyeshwa. Wanauliza wazungu, hili goli mchezaji yuko wapi? Kaambiwa Tanzania. Hoteli zote za posta zimejaa nyota 5, wazungu wamejaa. Wewe leo uje umdharau Chama. Mafara inakuja akilini. Yaani uamke usingizini ufananishe Chama na Okello. Two difference kitaalamu hiyo.
Kosa adabu.
Elimu hilo. Hiyo elimu. Two difference. Na maana nimekwambia Mavala, ikitokea mshabiki wa Yanga aikwambia tu Chama na Okello nani zaidi, zima kamera, zima mic, ombe tafuta mada ya kuongea. Serikali inamjadili Chama muda wote bungeni. Okello Shamsi anajadiliwa bungeni?
Baba atajadili.
Ah, si tunaweka hadi kwenye meza moja.
Baba.
Sikiliza, kaja Aziz Ki hajawahi kufika hata 3% ya Chama hapa Tanzania. Pacome unamuona yule, hata 7% ya Chama hajafikia. Leo ndio Okello kafanisha na Chama. Pacome mwenyewe kashindwa kufika level ya Chama yule Pacome, mpaka anazeeka, mpaka mpira umeisha sasa hivi Pacome. Yule pale haufanishi na level ya Chama. Leo tukamwongelea Okello umweke na Chama, ni kuikosea adabu Simba, ni kukosea adabu mpira Tanzania, ni kukosea adabu nchi. Leo hii Wizara ya Michezo imemwombea Chama uraia.
Na wanapinga.
Sio sisi, sio sisi, sio sisi.
Wanasema sawa. Oh.
Ah, sio sisi.
Sawa. Sawa.
Wizara ya Michezo.
Ndio wanapinga.
Ah, sio sisi.
Sio nyinyi.
Kwani sisi Simba?
Nyinyi si Simba?
Ah, tunaomba sisi Chama Tanzania, sisi Simba, Wizara ya Michezo.
Mheshimiwa alipendekeza
Ah, wizara nini? Ya nini?
ya habari sanaa tamaduni na michezo.
Sasa sio sisi. Serikali imeomba kwa serikali kuu kwamba huyu Chama Mtanzania, wewe uje umfanyishe na Okello. Yaani unataka uivue nguo serikali. Yaani umekaa ushakula dona, juisi umeshiba, uje uivue nguo serikali. Wewe unaona serikali akili hawana mpaka wanataka wamuombee Chama Mtanzania. Watu wanaona mbali, watu wanatumia macho, ages, luku, luku.
Kwani hata wao waliomba uraia?
Wewe shangai Simba ndio timu bora. Wanaumia mwaka huu.
Hivi wale waliomwombea raia, Yanga waliomwombea raia nani? Alikuwa nani?
Doumbia, sasa Doumbia hana faida.
Yule walisema yule msukumo.
Yaani huwezi kumwombea uraia mchezaji asiyokuwa na faida. Hebu hasa sasa Mavala. Hebu ashumu ndo Chama angekuwa Mtanzania. Kwa yale mambo wanaofanya. Ah, Doumbia anafanya nini?
Anacheza.
Sikuitia tu hasara nchi. Yale Doumbia anaitia tu hasara nchi.
Kwa nini angetia hasara?
Anaitia tu sasa anacheza nini sasa? Hebu waza, hebu fikiria.
Okay, wanasema mdogo bana.
Sio mdogo, sikiza Mavala, tukubaliane na ukweli kwamba Okello ni mchezaji wa kawaida.
Mdogo yule.
Mfuatilie Okello namba zake ili tumuone mchezaji ana ukubwa gani. Ngoja nikupe hizi standard ya kugundua mchezaji, ubora wa mchezaji. Kwa nini Chama kawa mkubwa? Sio kama Chama kuna kipindi anacheza chini ya kiwango anacheza.
Ila Chama ana rekodi zile mechi muhimu zote, big match anaziamua. Alafu kama hujafuatilia Okello, Okello big match haonekani. Hivi unanielewa? Chama zile big match anaziamua. Okello big match umuoni. Okello asubira mechi zake hizo za Mtibwa si na nani ndo na mechi zake za Sodo ndo utamuona Okello. Okello cheza Yanga na Azam ligi kuu umuoni. Okello Simba na Yanga umuoni. Okello si Yanga na Waarabu umuoni. Sasa angalia Mwamba Lusaka. Okello ni mchezaji wa mechi ndogo. Okello ni mchezaji wa daraja la chini, low standard bridge, low standard bridge. Mchezaji wa daraja la chini Okello. Hauwezi kumfananisha na Chama Mwamba Lusaka. The high standard bridge, gravity juu. Top top Chama Mwamba Lusaka. Mabala. Mabala mimi nakwambia huyu Chama huyu. Chama anakuja kwa watu Chama. Mimi ndo nakwambia msirudie.
Hivi kilichokuwa hapa kule Yanga siperform sana nini? Kitaalamu.
Chama ni Simba, Simba ni Chama. Umeelewa vizuri? Chama ni Simba. Alafu kitu sio kijua Yanga wana roho mbaya. Yanga walitaka kufanya kitu kimoja. Hii labda nikupe exclusive mnaita wenyewe. Yanga anataka kutuonyesha kwamba wewe mchezaji wenu nyinyi mnaomuimba, sisi tunamweka benchi. Walikuwa lazi watolewe hata klabu bingwa robo finali wasiende, Chama tu asicheze. Hivi kwa akili yako ile mechi ya Yanga na nani wana Waarabu watakuwa goli moja, Chama kakaa benchi angecheza Yanga asingevuka. Kwa hiyo Yanga aleka ile usuda kwamba nyinyi mnamuona ustar, sisi tunamweka tu benchi. Wapo lazi waumie, Chama asicheze.
Kwa roho mbaya.
Sisi thamani ya Chama ndio tunajua sisi, sio mtu mwingine. Thamani ya Chama sisi ndio tunaijua. Thamani ya Simba Chama ndo anaijua yeye. Umeelewa vizuri? Kwa sisi Chama akija kucheza Simba ana enjoy, anafurahi. Yaani Chama akivaa nguo nyekundu zile ndo anajiona mchezaji. Ila akivaa nguo ya njano Chama anajiona ball boys ngokota mipira. Siri nimekupa.
Siri ya ndani.
Hiyo ya ndani. Yaani Chama akivaa hivi jezi nyekundu akijiangalia yes.
Anajiona mchezaji.
Nyama yes, mimi hapa ndo.
Kivaa za njano kijani.
Anasema mimi ya nini hizi? Si bwana nikaa tu kana okota mipira. Ndio hivyo unaona hivyo.
Bingwa upo?
Simba ndo bingwa. Bingwa Simba.
Bingwa Simba.
Bingwa Simba tunaona kabisa timu jinsi tunavyocheza mechi zetu, tunaona Simba anakuwa bingwa ligi kuu Tanzania bara.
Jambo limeisha.
Jambo limeisha.
Bwana Mandale. Tuongee saa kwetu.